Shemeji yangu. Maana mimi sipitu na jambo. Shemeji wa ukweli. Haya. Kipi tena umegombana na shoga yangu mimi? Maana namuuliza rafiki, wewe rafiki yangu mbona umevimba, umevipiana? Akishika simu haishiki. Mimi bwana mimi nimegombana na Ngaruka, mimi simtaki tena. Haya shemeji yangu. Maana sitaki kupitwa na si unanijua tena mimi.
Haya, yako mambo haya? Kwa hiyo wewe umekuja hapa kutaka umbea au umekuja kutaka ukweli?
Hivi unajua mimi kwa hapa kimtaa wewe ni kakaangu, afu wewe ni shemeji yangu.
Aha. Hilo nalifahamu. Sasa mimi nataka nikupe ukweli. Na wewe ukamwambie yule si wa kutembea na yule mzee Juma yule mwenye jicho bovu. Ndo chumbani kwake.
We, yaani huyu mtoto huyu unataka unamlazimisha akatembee na yule mzee? Eh? Ni tabia gani hiyo? We nini? We nini?
Ila mzee ovyo wewe. Yaani unakurupuka kurupuka tu. Mzee nakutamani kila siku, leo umeingia kwenye anga zangu wewe nakwambia. Umeingia kwenye anga zangu.
Umenitamani?
Yaani wewe mzee wewe
Na mimi unanitamani?
Hebu ngoja. Mzee, unanivunjia heshima eh?
Wewe si Wewe mpaka unakwenda kwa Mpalange, huyu mtoto unataka umpeleke kwa Mpalange.
Unanivunjia heshima? Asalale.
Shemeji.
Kwani? Haya, angalia sasa, angalia.
Shemeji. Njoo tumpungute mzee. Yeye ni mtaa mzima kaka.
Ile huyo
Tumkungute huyu.
Basi, basi, basi.
Hiki kimezidi sana. Nakutamani kila siku umeingia kwenye anga zangu wewe. Unakuwa kimbia utavishwa dela wewe. Utavishwa dela nakwambia.
Mama.
Eh?
Ah, kuwa umetulia huku mama. Sasa naona mama leo nikukimbie tu.
Unataka kutoka?
Kuna kibarua nimepata sasa nataka niende kazini kidogo.
Mimi mwenyewe nimeamka mapema leo nakusubiria.
Haya mama, nakusikiliza mama.
Na mimi kusudio langu kwako.
Ehe.
Mimi ninachokitaka kwako.
Ndio mama.
Sawa.
Mhm.
Umeona kwanza hii nyumba?
Ah, naiona.
Nyumba lote tuko hawa wawili. Mimi na wewe.
Mama, sina nifahamu.
Ni kweli unalifahamu, lakini hujajua mimi nahitaji kuongea nini.
Ah, nakusikiliza mama.
Nisikilize kwa makini na unielewe vizuri. Mimi nahitaji uoe. Wewe ndo mwanangu, umri ushakuwa, kama ni umri ushakuwa. Umri ulipofikia hapo ulipo inatakiwa uwe na mke ndani. Sasa sikiliza, mwanamke yule sio mzigo, sio utambeba utembee naye. Mwanamke atabaki hapa nyumbani, wewe mizunguko yako utaifanya kama ilivyo. Mimi mwenzio niko peke yangu, nyumba nzima niko peke yangu, najikuta tu niko peke, hata nichomwe na kichomi cha mchana mpaka upige yoe, geti lifunguliwe, mtu aje akukimbilie ndani tayari. Hata ushikwe na chochote humu ndani, niko mwenyewe.
Sikize mangu nikwambie. Issue sio kuoa. Mama wanawake wa siku hizi yani wameharibika, hakuna mwanamke wa kuoa nao nani?
Kwa nini?
Wakati wenu baba alivyokupata wewe sio wakati wetu sisi. Wanawake wakati wa siku hizi, wanawake wa siku hizi ni wa kuchagua sana moja mmoja mama sana.
Ndio hao hao.
Au ushanitafutia mwanamke wa kuoa ni mamake, mimi sielewi.
Mwanangu, nahitaji uoe. Yaani uoe kwa hali na mali. Mimi nimechoka kukaa mwenyewe peke yangu hapa.
Wewe mama wewe. Unamwambiaje wewe kijana? Yaani huyo akuoe.
Wewe mzee jiheshimu wewe.
Mimi anioe huyu. Mimi.
Nimemsikia kabisa huyu kwamba mpaka anaongea yaani wewe unioe. Yaani unamtongoza mtoto mdogo namna hii akuoe. Mimi ndamwambia baba yake. Ndamwambia baba yake.
Njoo hapa. Babangu unamjua eh?
Eh?
Babangu unamjua?
Unamjua baba yake? Huyu mbona anaingilia mambo asiyokuhusu?
Lakini sikiliza.
Unahusika nini wewe na mimi? Unahusika nini na mambo yetu na maongezi yetu?
Yaani mimi nitembee na mamangu, si ndio?
Mimi nilikuwa napita njia Ngoja.
Ulikuwa unapita njia kwenda
Kwa hiyo na maana wewe mzee wewe mzee wewe.
Ngoja. Mimi nilikuwa napita njia na nikasikia kabisa nyumba hii tuko hawa wawili. Kwa hiyo tuoane.
Sasa
Wewe kazi yako wewe unashindwa kupita njia, unaongea mambo ambayo hayakuhusu, si ndio? Unasikia mambo hayakuhusu, si ndio maana yake?
Huyu hana adabu kabisa huyu.
Wewe mzee, kumbe mzee ovyo, lakini mama amesha kwambia watu usiwe na mazoea nao. Umeona mambo anafanya
Sasa mimi nimemzoesha wapi? Nimemzoea lini huyu?
kule hata vipaseli hapa nyumbani.
Anapita kama kupita.
mama huyo mtoto wa kakako.
Ai.
Mtoto wa kakako.
Unajua mama, hii tabia mimi nimezivumilia, nimezichoka.
Yaani na mwanangu kabisa kumzaa hata unaniambia mimi anioe. Kweli una akili mama?
Ah, babu, siku nyingine unapopita kwenye nyumba watu uwe na akili.
Mbona una akili kabisa?
Toka, toka. Toka. Alafu mama nisikize nikwambie.
Mtupie naye kofia yake huko.
Shika uchafu wako.
Hey! Udugu wangu. Maisha we acha. Maisha? Yani we maisha acha. Yule Juliana anavyolinga sasa hivi, alikuwa maskini na maisha ya chini, lakini sasa hivi anapojisikia hatari.
Hii ndo kafanikiwa kapata.
Najua kapata, lakini hata kama ukipata kwa maisha ya sasa hivi, sio kwamba unalinga unakipita barabarani unakuwa unasalimia, lakini yule akipita asalimia na nata. Tena akipita na gari lake anakumwagia maji.
Kwanza hilo gari kaongwa wapi na kaongwa na nani?
Huyu huyu unayemjua wewe.
Huyu bwana wake. Kumbe ana pesa.
We ana hela hatari.
Basi amtumie vizuri pia kwa faida yake ya baadaye, au hiyo imekaeje?
Si ndio maana anapita hapa hata kusalimia asalimii. Anatupita anatuona kama vinyago.
Yaani ndugu yetu toka atoboe hapa mtaani hatupumui wala hatuemi anavyotufanyia.
Ka. We mama wewe. Uwe na aibu. Yaani hata mtoto mdogo huyu unamfundisha kutoboa. Hivi wewe kwenye kutoboa pale unapataka shilingi ngapi wewe? Unapataka shilingi ngapi ya kutoboa?
Kwani wewe mzee anakuhusu? Yanakuhusu? Wewe unajua tu.
Yananiuma. Huyu unamfundisha bado mtoto mdogo. Wewe si umeshazoea wewe kutobolewa? Si umeshazoea?
We mzee vipi, si umekuta hapa tunaongea mambo yetu, wewe unaingilia na kuhusu.
Alafu kumbe mzee akili una.
Sasa kitendo hiko mimi sikitaki huyu kukufundisha wewe.
Wewe anakuhusu nini mambo ya hapa?
Wewe unajua tunaongelea nini hapa?
Si upite na shughuli zako.
Si mnaongelea unamfundisha mambo ya kutoboa.
We mzee vipi?
Wewe si umeshazoea?
Wewe unajua maana kutoboa ni nini?
Hem, subiri kwanza.
Tunaongelea hapa maana kutoboa ni kutoboa maisha. So jinsi unavyofikiria wewe.
Wewe mzee kumbe ni mzee wa ovyo. Wewe mzee kumbe ni mzee wa ovyo nakuuliza. Alafu kumbe ni mchezo wako, ni tabia yako, na maana umezoea.
Wewe achana na mimi, achana na mimi wewe. Wewe mambo yako sina kujua hata wewe. Mambo yako. Wewe unataka nikusemee na wewe mambo yako. Eh?
Unajua mzee, nilikuwa nakuheshimu. Ila kwa sasa hivi umevuka mipaka. Mara ya kwanza
Sasa wewe nimekusemesha nini? Nimekusemesha nini?
alafu mzee usiniambie mimi, usikie. Mimi nitakuzingua kweli. Kama umeshaanza kucheza mchezo wako ni hao, sio mimi. Kwa sababu nakuangalia mara ya pili, unawajua. Mara ya kwanza umekutana na mamangu unaniambia mimi namtongoza mamangu. Wewe unajiheshimu kweli mzee? Wewe mzee jiheshimu, nitakuvuruga.
Wewe mimi nilikuwa namuonya huyu. Au masuala ya kutoboa namfundisha mpaka huyu.
Wewe unamjua huyu?
Au
Wewe unamjua, nakuuliza unamjua? Nakuuliza unamjua? Wewe unamjua, nakuuliza unamjua? Kaa chini. Kaa chini. Kaa hapo. Nataka uzuri hapo. Wewe mzaji kutamuni, si ndio? Wewe kutamuni.
Hapana.
Wewe kunitoa mijasho. Na kuuliza wewe kunitoa mijasho?
Hamna.
Amka juu.
Sasa leo nitakufanya kitu ambacho ushakula kisamvu wewe.
Eh?
Unasema kisu kisamvu, kisamvu, unakijua kisamvu?
Kisamvu.
Eh.
Oh, wanakulaga wapi?
Wewe mzee ya vua mkanda, nataka mkanda. Wewe si muuni?
Jamani, si unanionea mimi.
Vua
Unajua mimi ni mzee.
Nitakuingiza huko.
Wapi?
Wewe unasema kuingizwa, mimi leo nakuingiza, nitakuingiza huko.
Si mkanda tu.
Wa wewe
Mkanda tu. Mkanda tu hapa.
Hapa sasa nikwambie tabia kila siku unajifanya wewe.
Ya.
Unajifanya una utakoma.
Nimeshakoma kabisa.
Utakoma?
Ah, nimeshakoma.
Utakoma nakuuliza.
Jamani, mimi nimeshakoma. Nimeshakoma. Nisamee mzee wangu.
Sikiza nikwambie. Ukiona hii sura popote ilipo, popote
Popote ilipo.
Jua mkutana raia mbaya, sawa?
Raia mbaya.
Alafu sio nchi. Potea.